Subscribe. Tukupe updates, updates. Subscribe. Tukupe updates, updates.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, zifuatazo ni sababu kubwa zaidi ambazo zitafanya Wasafi Festival iweze kung'aa mwanzoni kabisa mwa mwaka mpya ambao unakuja, I mean mnamo mwaka 2019 mara baada ya kuanzishwa katika huu mwaka wa 2018. Nina baadhi ya point kadhaa ambazo mimi nimeziona na nimeziandaa pia kutokana na kile ambacho wanakiongelea sana mashabiki ambao wamejiandaa kwa ajili ya Wasafi Festival. The list itakuwa ni kwa ajili yako wewe. Like that way. Tuanze tukacheki baadhi ya story ya kwanza mpaka story namba 5 ambazo zitapelekea Wasafi Festival kuweza kung'aa katika msimu huu wa 2018 kuelekea 2019 na kuifanya izidi kudumu zaidi 2019 kuelekea 2020. Sema kama ndo kwanza kabisa unaitembelea HBTV, mimi ni Tage HB HAS BILLION. Of course, kazi yangu kubwa zaidi ni moja, kukupa kila update ambayo inakuwa imejitokeza TZ Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya kwa upande wako, hakikisha unabonyeza button ambayo inaandikwa subscribe na kisha unabonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. Then HB HAS BILLION naungana na wewe kwa kila information right this. Subscribe. Tukupe updates, updates. Subscribe. Tukupe updates, updates. Sababu ya kwanza kabisa ni kuichukia Clouds pamoja na Clouds Media Team nzima. Of course hii sio yangu bwana, hii inaongea kile ambacho mimi nimekiona kwa mashabiki walio wengi. Yaani watu wote ambao walikuwa hawaipendi Clouds automatically watakuja kuipenda Wasafi Festival kwa sababu zao binafsi ambazo HB HAS BILLION siwezi nikazielezea, kwa sababu even mimi na Wasafi, mimi na Clouds huwaga wote nawachukulia kama sources zangu za media, na nakuwa nawapatia nyie wana HBTV kila ambacho kinakuwa tu kina pop up kwenye social media platform na kwenye maisha ya kila siku. I mean, kwa wale ambao wote unajua hauwezi kupendwa na kila mtu. Kwa wale ambao wanakuwa wanaichukia basi Clouds wote watahamia Wasafi bila kujali kuwa wao ni team Wasafi ama sio team Wasafi, ila tu ile chuki ambao walikuwa nao before itaifanya hii Wasafi Festival kuweza kung'aa hata kama haina quality yoyote ile, japo sijamaanisha kwamba haina quality. I mean, wataipenda kwa sababu ya hiyo moja tu ya chuki ambazo wanazo personally ama binafsi. Like that way. Tukupe updates, updates. Subscribe. Tukupe updates, updates. Sababu ya pili ambayo inaweza ikapelekea Wasafi Festival kuchuchuma, I mean kutuna vizuri tu, ni kutokana tu na aina ya wasanii ambao imewabeba. Mara nyingi watu wanavyoenda kwenye festival yoyote ile ama kwenye tamasha lolote lile, cha kwanza kabisa ambacho kinawapeleka watu ni aina ya watu ambao wataperform. Kwa mfano, iwapo kama mimi nikichukuliwa bila HAS BILLION nikafanya performance na ukachukuliwa wewe ambaye kidogo unafanya mziki, mimi sifanyi kabisa, I mean siko vizuri kwenye masuala ya mziki, yani sina hiyo talent, I can say that way. Akichukuliwa mtu ambaye ana talent, labda tuchukulie tumemchukua Alikiba akaenda kwenye Wasafi Festival, halafu na mimi HB nikaenda pia kwenye festival nyingine tofauti na Wasafi Festival, automatically watu wengi wataenda kule kwa Alikiba kwa sababu tayari ni msanii ambaye anakubalika na ni moja kati ya wasanii ambao wanaonekana hata kama wakienda kuperform, hata kama wakivurunda stiri, bado watu watashangilia kwa sababu ni watu ambao wanajivunia kuwa nao kwenye industry ya mziki na industry za aina zote zile ambazo zimekuwa zikiendeshwa. That's why nikakwambia kwamba moja ya sababu kubwa ambayo itaifanya Wasafi Festival Kung'aa zaidi ni kutokana na kuwa na wasanii ambao wanapendwa zaidi. Hapo unaweza ukanidokezea kwa upande wao kwa sehemu ya comment hapo, tunaitaga comment section. Uniambie ni nini ambacho wewe unahisi kwenye swala la wasanii kitafanya watu wengi waende pale, na ni msanii gani ambao unafikiria yeye atapendwa zaidi na atatamani kuonekana karibia na kila shabiki ambaye atafika katika uwanja wowote ule ambao Wasafi Festival imejiandaa kwa ajili ya kuendesha hiyo Wasafi Festival.
Mamba.
Tukupe updates, updates.
Dudu baya. Oili chafu.
Subscribe. Tukupe updates, updates. Sababu ya tatu, bwana, kuna msemo mmoja hivi wa kihenga sana sana. Mimi nilikuwa nikisimuliwa zaidi na rafiki yangu wa karibu, akawa ananiambia kwamba siku zote wanasema kipya kinyemi. Maana yake kabisa kusema ukweli kwangu inanikoroga koroga. Kwa upande wako unaweza kuniambia ni nini ambacho kinamaanishwa zaidi kwenye huo msemo, lakini pointi ni kwamba siku zote kitu kipya huwa kinashabikiwa na wengi. Kwa mfano, siku zote mtu akiwa ndo kwanza kabisa ameingia kwenye maisha labda ya shule, akiwa ndo amefika, mara nyingi huwa anapendwa kuanzia na walimu, marafiki pamoja na wazazi wake. Lakini kadri siku zinavyoenda mambo yanakata. Kwa mfano pia, mbona kama mifano inazidi. Bwana, iko hivi. Mtu yeyote yule anapokuwa ameanzisha kitu kipya, mara nyingi huwa kinapendwa. Iwe ni gari jipya itapendwa sana. Ameingia kwenye mahusiano mapya, basi penzi litanoge sana. Labda imetokea ameanzisha kampuni mpya, basi watu wengi sana watakuja wataisupport mwanzoni, lakini huko mbele kinachoendelea ni kisanga. For the first time ni kwamba Wasafi itapata sana mashabiki kwa sababu ndo kwanza ni kitu ndani ya maganda yake, na ni jambo pekee ambalo linasababisha watu wengi sana waweze kuipendelea ama kuendelea kuiangalia. Na ni moja kati ya sababu pia ambazo Beat Harris Billion kutoka kwa mashabiki wa Wasafi Festival mtaani nimeona wameiongelea sana siku ya jana ambapo nilikuwa nao, wakasema kitakachosababisha sana Wasafi ng'ae zaidi ni kutokana na upya wa Wasafi yenyewe ama upya wa festival yenyewe, kwa sababu siku zote kipya kinyemi. Niambie kwa upande wako wewe ikoje? Bwana, mimi nakupeleka kwenye sababu nyingine zaidi namba 4, nafasi ya 4 ambayo itafanya Wasafi Festival izidi kung'aa zaidi. Ndio kana HB HAS BILLION, na kama hujasubscribe ufanye kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Then baada ya hapo HB HAS BILLION na join upande wako wherever you are like this way, yeah? Twende tukupe updates, updates.
Mamba. Dudu baya. Oili chafu.
Subscribe. Tukupe updates, updates. Sababu nyingine kubwa zaidi ni kwamba Wasafi Festival iko chini ya watu ambao hawatafuti mashabiki tena. Automatically mashabiki wanaifuatilia wao. Kwa mfano, haipiti siku HB HAS BILLION sijapita kwenye page ya Wasafi ili kutafuta habari mpya ili niweze kuileta kwa ajili yako, na haipiti siku pia baadhi ya watu, huenda ukiwemo na wewe pia, haiwezi ikapita bila wewe kutembelea page yoyote ile labda ya Instagram kwa ajili ya kuangalia Wasafi wameposti kitu gani. Asizungumzii makundi mengine hapa, naomba uninote tu kwamba mimi naongelea Wasafi pekee na sina budi kuichambua like that way. Na moja kati ya sababu zingine kubwa zaidi ambazo zitaifanya Wasafi Festival ionekane kuwa ni ya kibabi zaidi ni kwamba tayari inaongozwa na mtu ambaye ana watu ambao wanamfuatilia kwenye maisha yake dam dam daima milele. Kwa mfano, ukiangalia kwenye kurasa nyingi zaidi za social media platforms, nikianza na Instagram, Twitter na tukienda FB na sehemu zingine zote, kuna watu wanajiita Diamond Platnumz, yani hawajawahi kuombwa lakini wanajiita hivyo. That is the spirit man. Ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya watu waseme kwamba tayari automatically Wasafi Festival ina watu ambao wanaipenda dam dam. Ukiachilia mbali tu zile promo na issue zingine, no. I mean kwamba ni kitu pekee ambacho tayari kina watu ambao wanaipenda na mashabiki ambao tayari washaamua kuifollow baada ya kuona wako chini ya msimamizi aitwaye Simba, yani Diamond. Mimi napenda kumitaga Chibude, na wewe unaweza kumuita jina ambao unajisikia wewe, lakini hapa mna ushabiki, tunaongelea tu general concept ambazo zinaweza zikaifanya Wasafi ing'ae zaidi. HBS Billion, that's my name. Twende kwenye story number 5 kama sehemu ya sababu zaidi ambayo itaifanya Wasafi Festival ing'ae.
Mamba.
Tukupe updates, updates.
Dudu baya. Oili chafu.
Subscribe. Tukupe Updates. Unaambiwa siku zote biashara ni matangazo aise. Like that way. Kwa upande wangu, oh yeah, naliamini hilo. Kwa upande wako, nasubiri comment yako hapo chini. E bwana, Wasafi Festival imepewa promotion kuliko maelezo kuanzia watu kujitolea. Kwa mfano watu wamekuwa wakipromote Wasafi Festival kwa kuposti zile post ambazo zimekuwa zikiandaliwa na Chibu, I mean na Wasafi Media team nzima. Kuanzia tangazo kubwa la Konki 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 Master ya Wasafi, kuanzia tangazo lile ambalo amelitengeneza moja kati ya mapresenta wazuri zaidi nchini Tanzania. Huenda pia akawa amefika kwenye nchi yako hiyo ya jirani huko uliko, ukawa umeisikia. Anaitwa Jojioll, Johnny Joe, yani ndio jina pekee ambalo anaitumiaga, Johnny Joe. Ndo mmoja kati ya watu ambao ametengeneza promotion kubwa zaidi na ni moja kati ya promotion ambazo pia zimefanya vizuri kupitia media zingine ukiachana na Wasafi Festival yenyewe. Kikubwa zaidi kingine na cha mwisho ni kwamba kutokana na kuwepo kwa Wasafi FM sasa hivi inaonekana kupigwa sana kwenye mikoa ambayo imebahatika kuwa na frequency zake na ni sehemu pia ambao wameitumia kwa ajili ya promotion. Wasafi TV ina promote, Dizim TV ina promote, pitia pia watu wengine binafsi ambao wamekuwa maambassador wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. So promotion kubwa zaidi inaifanya Wasafi kuonekana kuwa kubwa zaidi ya kawaida. Bit HAS BILLION, that's my name. Comment yako hapo chini niambie unahisi wapi na nini ambacho kitaendelea baada ya miaka miwili mbele kuhusiana na Wasafi Festival. Watatusua zaidi, watafunika wapinzani ama watafunikwa?
Mamba, dudu baya, oili chafu.
Tukupe updates, updates. Subscribe. Tukupe updates, updates.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.